Tunamshukuru Mungu, maandalizi yanaendelea vizuri, wachezaji wana afya njema. Kama hapo unavyoona, tunataka kwenda kufanya mazoezi ya mwisho ya kujiandaa na mchezo hapo kesho.
Mwendelezo wa biashara hivi sasa unaonaje?
Mwendelezo mzuri, ligi ni ngumu, kwa hiyo unahitaji kuwa focus na mpate pointi kwenye kila mechi mnayocheza. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri so far.
Simba ni timu ya namna gani mpaka wanaviona hivi sasa mashindano ya kimataifa, wana exposure na mnaenda kucheza nao?
Simba wana exposure, ni timu kubwa hapa, tunawaheshimu kama ni timu kubwa hapa Tanzania. Ni timu ambayo imeshinda mataji mengi na nini. Tunawaheshimu kama ni timu kubwa. Pia sisi tuko kwenye ligi. Kwa hiyo kwenye ligi mnashindana na mtu yeyote yule. Kwa pia sisi ni washindani wetu. Kwa hiyo tunategemea kwenda kushindana na kutegemea kupata point kwenye hiyo mechi.
Msimu kadhaa hapo nyuma biashara mlikuwa mnagombea top 3 pale, lakini msimu huu kidogo naona imekuwa ngumu. Unaona changamoto ilikuwa kwenye eneo gani?
Changamoto mimi nadhani tu mambo mengi yamepitia kwenye mambo ya kimataifa. Watu walikuwa very focus kwenye mechi za kimataifa. Baadaye mambo yakaenda sio vile tu ambavyo tulivyotarajia. Kwa hiyo tukarudi tena huko kwenye ligi na timu kama timu hizo ni changamoto zinatokea kwenye kila timu. Hata tumeona timu kubwa huko wapi, Maulaya, mawapi. Hiyo ni changamoto tu kwenye timu, kwenye mpira ipo tu.
Kwa unakiri kwamba ile nafasi yenu kwenda kuendelea mbele michuano ya kimataifa imewarudisha chini kwa namna fulani?
Yeah, kwa namna moja kubwa sana imeturudisha nyuma.
Nyinyi kama wachezaji mlipokeaje hili swala?
Tumepokea kama ni changamoto nyingine tu kwenye mpira. Sio kwenye mpira chochote kinatokea. Kwa hiyo sisi tumechukua kama ni changamoto tu. Tunaendelea kama kawaida na kupambana na kuipeleka timu pale ambacho na malengo ya timu walivyojiwekea.
Neno lako kwa mashabiki wa biashara?
Na waendelee kutusupport, tunawapenda sana, tuwe pamoja. Waendelee kusupport timu yao.